Kilima nini? Pilipili. Tuna uhakika wa kuiuza ikiwa mbichi kwa shilingi 2000 kwa kilo, na tuna uhakika wa kuiuza kwa zaidi ya shilingi 6,000 ikiwa imekaushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana. Lakini wataalamu wanatuambia ukilima vizuri kwa kufata utaalamu, eka moja inaweza ikakupa kilo 500 za pilipili kwa mwezi. Kwa nini? Kwa mwezi. 500 mara 2000 ni ngapi? 1,000,000. Uongo? Hivi leo wilaya ya Serengeti nina kaya inapata hata shilingi 500,000 tu kila mwezi. Laki ngapi? Hivi tutaendelea kuwa na maisha haya? Maisha yetu yatakuwa yamebadilika. Na raha ya kiongozi ni kuongoza watu wenye kipato. Mwenye masikio. Mheshimiwa Jakaya Kikwete alitufundisha hivi, za kuambiwa changanya na za kwako. Lakini niwaambie, neema hizi na bahati hizi haziji mara mbili. Nakumbuka awali nilikuwa nikaa na mkurugenzi namwambia, bwana tuanzishe tusukume kilimo cha pilipili. Akaniambia, wewe Msukuma na wewe una shida. Pilipili? Pilipili nani atanunua pilipili? Nikamwambia mimi nimepata jamaa wanaweza kununua pilipili. Kweli? Walivyoingia hao kununua pilipili, nasikia kuna wengine nao wamekuja. Wanataka kununua nini? Hivi unaona raha, si shida yetu, si ni masoko. Kwa kikwetu tunasema wantorano kwa wabiso. Kumbe mko wengi eh? Anayemuoa mama yako anakuwa baba yako. Immediately. Haina application hiyo. Kwa wewe eti utaanza kujidai, mtu mwenyewe kwanza mdogo na mzidi umri, hakuna shortcut. Kisha muoa mama yako ni baba. Pilipili, akasema ungesema tumbako. Nikasema du, sasa hapa naenda kende NMB nikawaimbisha. Akasema hela tunazo lakini hawa watu wako hawalipagi hela mkopo. Akasema sasa nafanyaje? Nikaenda Azania. Wakaniambia una uhakika na unachokisema? 100%. Yaani mimi na uhakika kabisa. Lakini nishaongea na baadhi ya wananchi na viongozi wenu wakiwemo waheshimiwa madiwani. Nishakaa ukumbi huu nikawaambia tukaelewana. Na wengine wananipigia simu anisumbue. Sasa wenzetu wa Azania wala hawakuwa na kona kona. Wakasema DC, kwa sababu umetuambia na tunafungua tawi hapo, sisi hata kesho mkiwa tayari tutawapa hizo pesa mnazohitaji. Mnahitaji shilingi ngapi? Eti ya mkosi hapo mnahitaji shilingi ngapi sasa?
128, 128,380,000.
Mnahitaji 128,300,000 na Mwilili unazo hizo? Zipo eh? You see? Sasa maisha marahisi. Jamaa anahitaji hela, huyu ana hela anampa, huyu ananunua pilipili, yule anapata hela mfukoni, maisha yanafanya nini? Hilo ni gumu. Swala ni rahisi. Mimi nafasi yangu nimeshamaliza. Nafasi niliyotumwa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba mimi na mwenzangu Kivuma na huyu katumwa na wananchi, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ubunifu wa kuleta shughuli za maendeleo, tunawaachia. Mkipambana huko mkishindwa, na mimi mnisajili AMCOS moja wapo eh?